Tuanze mwaka 2007. Mwaka 2007, na ilikuwa ni mwezi wa pili, Februari. Kulikuwa kuna tukio moja wakati huo, kama tutakuwa tunalikumbuka alhamdulillah, kama tutakuwa tumelisahau inshallah tutajaribu kuziamsha kumbukumbu zetu. Kipindi hicho aliyekuwa mkuu wa kanisa la Uingereza kule linaloitwa Presbyterian au Presbyterian Church, mojawapo ya makanisa makubwa baada ya Katoliki na Anglican, kuna na hili lingine la Presbyterian Church vile vile. Sasa askofu mkuu wa kanisa hili wakati huo mwaka 2007 mwezi wa Februari alitoa tamko moja na linukuu tamko lake. Anasema kuishauri serikali yake ya Uingereza, yeye ni raia wa Uingereza, ya kwamba mimi nashauri serikali ya Uingereza kwamba umefika wakati wa kuchukua, neno lilotumia la Kiingereza ni kuadopt some form of sharia, wachukue mafundisho au maelekezo fulani ya sharia, akimaanisha ya sharia ya Kiislamu. Kiongozi mkuu wa kanisa la Presbyterian duniani anatoa ushauri, anaishauri serikali ya Uingereza, na alikuwa makini kabisa kwa ushauri wake kama huu, ametulia kweli kweli, anatoa ushauri yani kwa dhati ya nafsi yake. Baada ya tamko lake hili sasa, pakaibuka zogo moja kubwa sana kutoka kwa wafuasi wake wa kanisa na watu wengine mbalimbali Uingereza na nchi nyingine duniani, na kila mmoja akawa analizungumzia tamko lake hili kwa upande wake. Wapo waliokuwa wakilizungumzia tamko hili kwa kusema kwamba isije ikawa kiongozi wetu huyu amechanganyikiwa. Kwa nini aseme maneno kama yale? Kiongozi wa kanisa anaishauri serikali ya Uingereza kwamba wakati umewadia kuchukua mafundisho ya sheria ya Kiislamu kuingiza katika sheria za nchi ile. Huyu mtu kachanganyikiwa. Wapo waliosema hivyo miongoni mwa wafuasi wake. Wengine wakasema kwamba tamko la kiongozi wao, licha kwamba ni kiongozi wa kanisa, lakini tamko lile halielezei msimamo wa kanisa, ni maoni yake yeye binafsi. Yani maoni yake yeye binafsi. Kwa hivyo sio msimamo wa kanisa la Presbyterian Church. Wengine wako waliosema kwamba labda huyu anataka kutizama zile zinazoitwa reaction za watu, watu watasemaje, pengine anataka kuwasikiliza na Waislamu vile vile nao wanasemaje. Kwa hivyo kila mmoja akawa anasema lake. Wengine wakamtaka askofu huyu ajiuzulu moja kwa moja, amelikosea kanisa lake. Kwa hivyo pakawa pana zogo la aina hii. Katikati ya zogo hili sasa likiwa linaendelea pale Uingereza, kulitokea mtaalamu mmoja au profesa kutoka Marekani. Hapa majina nimeyasahau baina ya huyu askofu na huyo mtaalam, watu wawili na wazungumzia, lakini jina nalolikumbuka mimi ni moja na sijui jina hili ni la huyu askofu ama la yule mwingine, lakini jina ni Rowan. Sasa sijui Rowan ndio jina la huyu askofu na sasa ameshastaafu, sijui kama bado yuko hai, ama hii Rowan ni jina la huyo profesa, hapa sikumbuki vizuri. Ala kulli hal, jina sio tatizo sana. Kimsingi ninachokusudia ni hii concept inayozungumzwa. Kwa hivyo profesa huyu kutoka Marekani, baada ya yeye kufuatilia tamko la huyu askofu mkuu na hizo reactions za wafuasi wake, wapenzi wake na mahasimu wake, naye huyo profesa akatoa tamko lake kutoka Marekani, anawatumia Waingereza wote, anawaambia Waingereza kwamba nimekuwa nikifuatilia tangu fulani huyu atoe tamko lake hili, mmeleta zogo kubwa sana, mnamkashifu na kumtaja kwa ubaya.
Kama kwamba alichokisema yeye si kitu cha kweli, au kama kwamba yeye amechanganyikiwa au ni mwenda wazimu, wakati yeye hajachanganyikiwa wala si mwenda wazimu, na wala alichokisema yeye hakikuwa ni kitu cha makosa ama si cha ukweli, bali amesema kitu ambacho ni ukweli mtupu. Profesa huyu sasa anawa challenge wa Uingereza. Aliandika barua ya wazi kabisa, open letter to the Britons, barua ya wazi kwa Waingereza, anawaambia hili, na akawa challenge Waingereza, ikiwa nyinyi kweli kabisa mnachukizwa na tamko lake, kwa maana tamko la kuamini nyinyi wakati umewadia wa kwenda kuchukua mafundisho ya sheria muingize katika sheria zenu. Ikiwa hili linakuchukizeni kweli nyinyi na hamtaki kuchukua chochote katika sheria, basi kwa taarifa zenu zipo sheria za Kiislamu already hivi sasa kwenye sheria zenu, anzeni na hizo mkazitoe. Na ni sheria gani hizo? Akamwambia ni sheria za mortgage hizi ambazo tunazozungumzia, zimo ndani ya sheria zenu na ndizo mnazozifanyia kazi kuanzia mwaka 1927 kwenye mabuku yenu ya sheria, ndizo zinazofanya kazi, na ndiyo sehemu kubwa ya uchumi wenu umesimama juu ya sheria kama hizo. Nendeni mkazifute, siku ya pili muone uchumi wenu utakapokwenda kusambaratika. Sasa kama nyinyi ni wajasiri kweli, kama nyinyi kweli hamuitaki sheria ya Kiislamu na mnaichukia kesi hicho, nendeni mkaifute sheria kwenye laws zenu nyinyi hivi sasa, sababu zipo tayari. Kwa hivyo huyu Askofu Rowan, jina msilichukulie kama nimekosea, alichokitamka ni sahihi kabisa, na wala hamtakuwa mnaanza sasa. Licha kwamba yeye anaishauri Uingereza hivi sasa, lakini Uingereza haikuanza sasa kuchukua mafundisho ya sheria, bali ni kama anaiambia endeleeni mkachukue na mengine sasa. Kwa hivyo hili tamko lilizungumzwa mwaka 2007. Kwa ufahamu wangu mimi, kwa tamko hili na reaction zilizotoka na ushauri uliotolewa wa kumuunga mkono huyu askofu, ni dhihirisho kwangu mimi la wazi kabisa kwa haya ninayozungumza ya kwamba ushahidi upo wa kwamba nchi za Ulaya Magharibi, Marekani na Kanada wametumia kwa kiasi kikubwa sana sheria za Kiislamu kwenye sheria zao. Naomba hii ifahamike hivi, na kwa anayetaka ziada aende akatafute haya mazungumzo yaliyozungumzwa wakati huo. Hii nukta ya kwanza. Nukta ya pili, katika mwaka 2004, mwaka 2004 palitungwa sheria katika nchi ya Sweden. Sheria yenyewe inaitwa Maternity Leave Act 2004, yani sheria ya leave ya kuzaa ya mwaka 2004. Sheria hii kimukhtasar, kiharaka haraka, ina wataka wanawake wanaojifungua wabaki majumbani mwao kwa ajili ya kunyonyesha watoto, na inawataka wabaki majumbani kwa muda wa miaka 2. Na serikali kupitia taasisi zake, Wizara ya Mambo ya Kijamii na Wanawake na Watoto na mfano wake, isimamie gharama zozote zitakazojitokeza za mwanamke kama huyu ambaye atakuwa amekaa nyumbani, kwa maana atakuwa yuko kazini, sasa haendi kazini, kwa hivyo income yake, kwa maana kipato chake ambacho atakuwa anakikosa kazini, serikali itagharamia kipato kama kile, ili akae nyumbani akiwa ametulia kwa ajili ya kumnyonyesha mtoto. Serikali imeingia kwenye gharama kubwa sana za mradi kama huu ama kupitia sheria hii, lakini serikali imechukua maamuzi, na serikali ndio iliyopendekeza ama ndio iliyoleta mswada wa sheria bungeni ipitishwe, ikiwa imeshafanya homework yake kujua kwamba kutakuwepo gharama nyingi, lakini serikali iko tayari kulipa gharama zote kwa Kwa sababu wanajua wanachokifanya wao.